Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Asante, asante. Mmeona nimeingia, mmewasha taa, uongo? Watu na rangi zetu. Safi, watu wa light mnafanya kazi nzuri. Hamna baya, mimi siwapingi. Nimekaa backstage naona hamcheki hamtunzi, mna shida gani? Muko na shida wichi? Sasa mimi nawapa hela, nyie mtanitunza. Kucheka hata mkinikazia freshi, sina shida. Osti utaniita tena. Hii hapa utanitunza baba. Sisi ni wana. Si mmejichanganya mmekuja kazini kwetu. Mwana afu mama. Ah. Ila wawidea. Sasa Osti utaniita tena, afu nyie mtanisupport tu kwamba tuna show love. Najua kabisa kuchekesha siwezi, ila tu mta show love.
Ah, okay. Ah, natoka kweli mshow lavo. Ila naomba nitete jambo. Ili swala la kugawa hela, nishai kugawa sehemu wale watu sikuwaona. So ladies and gentlemen, kwenye stage hapa nimlete King Comedian. Bado, bado, okay sawa.
Asante, asante DJ. Na mimi hivi nilivyo, kuna mtu huko anajisifu, mpenzi wangu mimi anajielewa. Unajua kila mtu aliyoko humu amesoma shule. Ila shule ambayo wewe umesoma, hata usipotuambia ni shule ya private au shule ya serikali, ukituambia si matukio yako, tunajua tu huyu jamani wa private, huyu ni wa serikali. Shule za private wana matukio yao. Unakuta Josiana anashtaki kwa mwalimu, "Madam, I feel very sad." Why you feel sad? I have scored 98 over 100. But Josiana laughed on me. Hapo ndo mnasema tuache kuwasema regular. Hapo namaanisha mwanafunzi amepata 98, yeye anachekwa kwa sababu amepata 90. Kipi hamuelewi? Shule zetu zina matukio ambapo unasema yes. Kwanza siku ya kwanza unaripoti shuleni unasema hii shule nikimaliza form 4 Mungu mwema. Picha linaanza, unasikia kuna mwanafunzi amefungiwa chooni. Matukio yanaendelea, wanasema Jose ametoa upepo kwenye baiskeli ya mwalimu. Unasema fresh, Jose Sikontawa. Matukio yanaendelea, unasikia Jose amempiga mwalimu na jiwe. Matukio yanaendelea, wanasema Jose amesema anaweza akahama hii shule bila wazazi wake kujua, bila afisa elimu wala mkuu wa shule. Mpaka unajiuliza huyu Jose anahama shule au anajinyonga? Ongezeni makofi, acheni unafiki. Unajua shule za serikali huwaga kuna ule uhuru kwamba la saba wanaenda kuwafundisha la nne, la nne wanaenda kuwafundisha la tatu. Unasikia Jose anafanya matukio. Unasikia Jose ameenda kwenye darasa la chekechea, ameenda na kamba, amesema anaweza akawanyonga wote. Jose anaendelea, Jose amekuwa konkoli. Jose amesema anaweza akachimba kisima mpaka akayakuta maji hapo akatoka bila ngazi. Unajua hata majina ya walimu yako tofauti kati ya private pamoja na serikali.
Private kwanza, hata madam wanapokuja kujitambulisha siku ya kwanza unasema yes, that is madam. Hello. Ladies and gentlemen, hello. I'm Madam Coleslivia. I will be with you in physics. What I need from you, I need transparency, Hercules, and having hospitality. God bless you. I wish you a good time. Unaona kabisa huyu madam tutafika naye mbali. Anakuja sana anajitambulisha. Unaona kabisa eh? Hello, I'm Sir Peter. What I need from you, I need only discipline. Unaona kabisa huyu saa naye tutatoboa naye. Shule za serikali zina walimu wanaokuja kujitambulisha siku ya kwanza, unasema ehe, hii ni maajabu. Teacher amepanga ule mstari wanaopanga walimu wote. Hapo ndo wanakuja kujitambulisha, anasogea mbele, unasikia tu wi. Barikiwa mama. Umepoa tajiri. Umepoa. Sawa. Hapo akishapiga hiyo wi, anarudi nyuma hatua mbili, hapo anawageukia kwenye physics ya. Unajua hata mfumo wa syllabus yuko tofauti, shule ya private pamoja na shule ya, na mimi nasahau kama nyie mnavyonisahau. Mheshimiwa, nimekupa hela, nachanganyikiwa hapa, kichwa kinauma. Nianze kusema ile umepoa au nichukue tu? Tajiri umepoa, huna mambamba. Ah, mitano tena. Safi. Usikute ndo nauli ya boti. Umeona? Yaani walimu wanakuja wanajitambulisha mpaka nyinyi mnapoteana. Hata kwenye mfumo wa syllabus uko tofauti, eh? Shule ya private syllabus yao imekaa kimkakati. Mwanafunzi anafundishwa how to be a therapist on a certain occasion. Nani anayesema wachekeshaji hawajui Kiingereza? Yaani hapo namaanisha jinsi ya kuwa mtaalamu kwenye taaluma fulani. Unaona kabisa huyu akiondoka hapa anaenda kuwa injinia. Kama sio kuwa injinia, hata kama atakuwa anatengeneza madishi lakini kwa utaalamu. Sasa kuna shule zetu syllabus iko tofauti. Ndio maana likaletwa lile somo la stadi za kazi. Mnajua lengo la lile somo? Ndani ya hilo somo unafundishwa ufugaji. Ndani ya hilo somo unafundishwa jinsi ya kupika mandazi. Ndani ya hilo somo moja unafundishwa jinsi ya kutengeneza sabuni za unga. Ndani ya hilo somo unafundishwa jinsi ya kutengeneza sabuni za maji. Wanajua bro, kwenye ajira wewe huwezi ukatoboa. Mungu ana maana kubwa kumuumba mwanamke kuwa mwanamke, mwanaume kuwa mwanaume. Yaani mwanaume kuwa na sifa za kiume, mwanamke kuwa na sifa za kike. Ndio maana Tanzania hatuna sera ya ushoga. Makofi mengi kwenu. Nilikaga siku moja na akili yangu mbovu nikafikiria, ingekuwaje kama tabia na sifa za mwanamke anazo mwanaume, tabia na sifa za mwanaume anazo mwanamke? Hii dunia ingechangamka. Mnakuta tu mmepanda daladala, ni baba mnamheshimu, alishuka kwa ustaarabu, amesahau kitu, anarudi. Habari ndugu abiria, samani mara moja, nilisahau pochi hapo kati, ilikuwa ina lipstick na makeup. Unajua kwenye vibanda umiza hakuna, yani vibanda umiza vingi hakunaga sehemu ya kwenda kujisaidia. Kwa hiyo wengi tukitokaga kuangalia mpira huwa tunajisaidia barabarani. Mmetoka huko kwenye kibanda umiza, mmeangalia mpira, mnarudi zenu. Mwanaume anataka ajisaidie. Kanuni ni ile ile. Anamwambia Peter, subiri kwanza, naomba nikojoe. Mwanamke wanahadisiana, shoga yangu kuna kazi nimepata. Niambie kazi gani? Shoga yangu ile kazi alivyonipa alijua sitaimaliza ya he.
Si useme kazi gani? Amenipa ile kazi, nikaichukua nikaipiga pa pa, shoga usipoteze muda, sema kazi gani? Si kazi ya kung'oa visiki. Madam, nimekupa hela. Nakumbuka. Nakumbuka. Ah. Tajiri. Ukiona mtu anakupa hivi hela, usikute ni chuma ulete. Hii naitenga. Hiyo. Wanawake ni watu ambao wanaweza, uongo kweli? Wanawake ni watu ambao wanaweza, uongo kweli? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke, uongo kweli? Rais wa mabunge duniani ni mwanamke, uongo kweli? Hiyo inaonyesha namna wanawake ambavyo wanaweza wakajipambania kwenye kila kitu. Lakini pia na sisi wanaume huwa kuna roho tunayokuwa ya ushindani. Kwetu mimi tumezaliwa na dadangu. Dadangu manake alipoanza la kwanza walijengea ile roho ya ushindani mimi. Dadangu alipoanza la kwanza na mimi nipo. Dadangu akaenda kafika la saba nipo. Sikutaka kushindana. Sikutaka nishinde. Dadangu ameenda amepiga mpaka form 4 nipo. Dadangu amepambana amefika mpaka form 6 nipo. Dadangu akaenda akapata mchumba nipo. Dadangu amepambana hapo kati, juzi nimesikia ana mimba. Tunapopokea mgeni nyumbani, tuangalie tunapokea mgeni wa kabila gani. Kuna wageni ukiwakaribisha nyumbani kwako, hata wewe mwenyewe unaona kwamba hao wageni wanafaa kuwapa maagizo kwa ajili ya watoto. Unapokea mgeni kutoka Zanzibar, unamwambia naomba waogeshe hao watoto. Anapoambia watoto kama anawaimbia, ya he mama yenu yuko kwa msiba, amesema mchukue maji mkoge, sitaki mijikesi mie. Kuna kabila la Wakuria. Hao anafikisha taarifa kwa mtoto wa miaka 2 kama anataka amuue. Hata chacha mwita, nimepasha maji, unazunguka unaenda unarudi, unaenda unachukua remote ya TV unawacha, umeniweka mimi mke wa Aaron takuramba panga. Thank you ladies and gentlemen, my name is P Comedian. Thank you.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.